Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na makruhat as-salah, yanayochukiza ndani ya sala, na leo tutaingia sehemu ya pili ambayo tutazungumza insha Allah kuhusu as-salatu ma'a mughalabati an-nawm, sala pamoja na kushindwa kwa usingizi. Yani umesali hali ya kuwa una usingizi, unataka kulala, usingizi ambao hata kusali vizuri huwezi. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kama tulivyozungumza nyuma, chochote kitakachopelekea min dhihabil khushu', kutokana na kuondoka kwa unyenyekevu ndani ya sala, kama hiyo kusinzia au kulala, basi katika Uislamu jambo hilo haliwezi kusihi. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, idha na'asa ahadukum fi salati, atakaposinzia mmoja wenu hali ya kuwa yuko ndani ya sala anasinzia, falyarqud, ende akalale kwanza, hatta yadhhaba anhu an-nawm, mpaka usingizi umuondokee. Kwa nini? Kwa sababu fa inna ahadakum, kwa sababu hakika mmoja wenu, idha salla, anapo sali, wa huwa na'isun, hali ya kuwa anasinzia sinzia ndani ya sala, kinachoogopewa ni hichi, la'allahu yadhhabu, huenda yeye akawa akahisi kwamba anakwenda kusali, anakwenda kumuomba msamaha Allah, yastaghfirullah, anamuomba msamaha, anamuomba dua, atekeleza ibada, kumbe fayasubu nafsahu, anajitukana yeye mwenyewe kwa sababu usingizi umemzidi, hajui nini anachokisema, anakosea, anaweza akabadilisha maneno, lugha ikaja kwa namna nyingine au maana nyingine. Kwa hivyo katika Uislamu umechunga, si jambo zuri kwa yule ambaye anasinzia, anajihisi machofu, usingizi ni mzito, basi bora ende akalale akapumzike. Atakapoamka akajihisi vizuri, basi atekeleze ibada ya sala kwa khushu. Kinachoangaliwa hapa ni nguzo kuu ya sala ambayo ni khushu. Kwa hivyo Uislamu haujakataza wala haujaruhusu moja kwa moja. Kinachoangaliwa ni kwamba asije akajitukana yeye mwenyewe. Ikiwa utaweza kuzuia usingizi na ukajikontroli, ukaweza kudiriki yote kwa usahihi wake, basi hakuna tatizo lolote, lakini ni makruh, si jambo zuri, inachukiza. Wallahu a'lamu wa ahkam.